Kubwa ilikuwa ni era ya miscommunication kwenye lango letu, wakaipitia, lakini umeona namna tumerespond, tumecheza kwa juhudi kubwa. Profesa Pacome Zouzoua akaweza kufunga goli la kusawazisha. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri ambayo sisi hatuwezi kuichambua kwa kutaka kusema kwamba tulianguka hapa hapa. Ni mechi nzuri, timu kubwa na football imeamua, imetenda haki kwa quality ya Al Ahly, kwa quality ya Young Africans, pointi moja moja kila mtu, football imetenda haki yake.
Ali,
Baka Day imejibu. Baka Day imejibu.
Yes, 100%. Baka Day imejibu kwa sababu umeona hamasa ni kubwa, wana Yanga wameitikia vizuri, wamekuja kumuunga mkono kijana wao, na mmeona pia performance ya Ibrahim Bacca leo amecheza kwa juhudi kubwa kuhakikisha anaipambania timu na siku yake inakwenda vizuri, lakini pia amepewa support kubwa sana na wenzake, wamepambana kuhakikisha tupata matokeo mazuri, lakini pointi moja pia sio haba kwa hesabu za kuelekea robo finali.
Misuli haujasaidia kumnyoa Mwarabu.
Ni swali.
Kama unavyosema kwamba pointi moja sio haba, kituo kinachofuata ni dhidi ya Medeama. Pengine kwa hizi mechi mbili, tafsiri yake fupi, nafasi kwa wanayanga kuendelea na mahesabu yao ya kuelekea robo finali ipo wazi.
Hesabu zipo kwa Medeama. Tukiweza kupata alama tatu Ghana, tukaweza kupata tatu nyumbani, maana yake tuna guarantee pointi 7 kabla tujakwenda kwenye hatua ya mwisho ya mechi za mwisho. Na Yanga inapohitajika kupata matokeo ugenini, tunaweza kupambana kuyapata. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwaambia mashabiki wa Young Africans tunakwenda kupambana Ghana, tunakwenda kutafuta alama tatu. Sio mechi ambayo ina option tena kwamba sare nini, option ni moja tu, Young Africans kwenda pale kwenda kupata alama tatu.
Okay, imekuwa mnacheza vizuri lakini kwenye magoli ambayo mmefungwa kuanzia magoli yale matatu na ile goli moja imekuwa kama zile second balls. Unafikiri ni kifanyike nini mechi ambayo inakuja ambayo mnaenda kucheza na Medeama? Shida ni nini? Magoli ya second balls, mtu anapiga kichwa inadondoka, lakini kunakuwa hakuna watu ambao wanapokea mpira na kuitoa katika eneo la hatari. Shida ni nini?
Leo sidhani kama tumefunga goli la second ball. Sidhani. Leo tumefunga goli la miscommunication. Mawasiliano hayakuwa mazuri, kwa mpira umechezwa akaweza kupata Percy Tau akiwa free, akaweza kwa haikuwa goli la second ball. Ila yote yaliyotokea haya, unajua unapocheza na team class kama Al Ahly, yanayotokea haya yanakupa nafasi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho ya kile ambacho kimetokea pale. Kwa sisi tunaamini Master Gamona benchi lake la ufundi, mechi inayofuatia watakuwa wamefanyia kazi hapa, wanakwenda kufanya matokeo mazuri. Huyu anaongea nani huyu? Kumbe Kolo huyo.
Kamwe Kamwe kutoshiriki michuano hii.
Huyu kashinda huyu. Huyu kashinda.
Katoa moja, katoa 0-0.
Katoa suluhu.
Asulu.
Kamwe kutoshiriki.
Ana alama mbili.
Unaona furaha maskini. Wanataka tufeli wote. Yaani furaha yake tumefeli wote. Yaani yeye kapata sare na furaha, sisi tunatucheka tupata sare.
Anakuambia unatukana mamba hujavuka mto.
Yeye kashavuka naona. Ndio maana hatufurahi. Yaani huyu unajua hawa shida zao. Wanataka tufeli wote. Kwa hiyo hapo anafurahi kweli yani. Amefeli wote. Yaani wao sare yao hawaizungumzi.
Na kuna shabiki anasema bora mtoke wote, lakini Yanga asikilize.
Ni kweli ndio sifa za hawa watu. Hii roho mbaya. Kwa hiyo wao wanaona mbele pagumu tukose wote.
Lakini ALLY Kamwe, nimeongea na shabiki mmoja wa Simba, yeye katanabaisha kwamba alikuwa anatarajia Young Africans wangeweza kupata matokeo. Wamecheza vizuri, lakini mistakes ndogo ndogo zimewapelekea kutopata matokeo. Yeye alikuwa anaiombea kwamba Yanga aweze kupata matokeo. Nadhani kuna mashabiki ambao wana ule uzalendo wa moyo kabisa, kwa dhati kabisa, wapo.
Hatutaki dua zao bwana. Sisi hatutaki dua zao.
Hamtaki duara.
Sisi tuna mipango yetu. Tunawaambia tunatoka hapa tunakwenda Ghana. Wana Yanga nchi hii ni wengi sana, wanatosha kuiombea dua timu yao tukapate matokeo mazuri Ghana.
Hali kutoshiriki kwa miaka 25 michuano hii inawawia vigumu kujipambanua sasa hivi, yani mnaona ugumu wote.
Hatutaki dua za mtu mwingine yote.
Alimkuwepo ndani ya miaka 25 mmeingia sasa.
Mamelodi ile matokeo yake yamekuwaje?
Kafungwa na Mazembe.
Ni football kaka. Ni bingwa huyo, si ndio bwana? Football inatokea. Unaweza ukacheza mechi ukapoteza. Kwa hiyo ukipoteza mechi haitakiwi uanze kutafuta sababu kwamba hii na hii na hii. Sisi mechi hii tulichokiangusha hapa ni pointi 3. Tumepata pointi 1. Kwa hii pointi 1 sisi inatupa somo kwamba mechi inayofuatia ya away lazima tukashinde. Yaani ndio hesabu zilivyo. Ili kufidia hii pointi 1 ya nyumbani ni lazima hii Yanga ikashinde mechi ugenini. Na mechi inayofuatia ni ya ugenini dhidi ya Medeama. Tunakwenda kupambana kushinda hiyo mechi. Basi, yani hakuna story nyingine yoyote.
Okay. Hongereni sana kwa mpira mzuri.
Ongelea nini sasa?
Wananchi wengi wamesema kwamba mnacheza mpira mzuri.
Okay, mimi swali langu la mwisho nilikuwa nasema kwamba hivi mechi ya leo mmecheza vizuri, lakini mashabiki wengi wanatamani kwamba awepo pale forward ambaye kidogo atakuwa anafunga magoli.
Wewe maswali yako unachambua, eh?
Tumeona viungo sometime wanakuwa wanakabwa sana, Kukutana na timu ambayo ipo strong, unafikiri kwamba ni mwafaka kutafuta forward ambaye anacheza vizuri ili mfunga magoli mengi?
Hayo yanafanyiwa kazi na benchi la ufundi, fanyiwa kazi, na kama kuna hiyo shida ya kuongeza striker, dirisha dogo linakaribia, watakwenda kuongeza mshambuliaji. Kwa hiyo wala sio jambo la mimi kulielezea, ni benchi la ufundi laangalia mfumo wake, mbinu zake, ikionekana kuna uhitaji wanafanya usajili.
Mipango ya kwenda Ghana ipo vipi?
Mechi ni tarehe 9, tunaondoka hapa tarehe 5. Tunaondoka tarehe 5, siku 4 kabla. Safari mechi inachezwa Kumasi nafikiri. Kwa hiyo tunafika Accra, alafu tuna safari nyingine kutoka pale kwenda Kumasi kufuata uwanja wa mchezo. Kwa hiyo tunawahi kuondoka sababu logistics ya safari pia nao ni ndefu. Tufike mapema, watu wapumzike, twende kwenye mechi ya jasho na damu. Hiyo mechi ya Medeama ni mechi ya jasho na damu.
Kwenye hamasa tunamweka nani kwenye bango ili tuende kule Ghana?
Ni mechi za nyumbani.
Mechi za nyumbani kama mjibia una baya.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Ali.